Mfuatiliaji wa Home of Sport, story nyingine ambayo tunaenda kukupa siku ya leo ni kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Unamjua mchezaji huyu alikuwa ni raia kutoka nchini Zambia ambaye walimtolea kutoka Kaizer Chiefs. Mchezaji mwenyewe ambaye tunaenda kumzungumzia hapa ni Lazarus Kambole. Tunajua miongoni mwa wachezaji ambao wana rekodi zao kwenye mashindano ya CAF Champions League barani Afrika ni Lazarus Kambole ambaye aliwahi kufunga magoli 4 ndani ya dakika chache, na tunakumbuka kipindi hicho Zesco ilikuwa ya moto ambayo iliweza kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lazarus Kambole alikuwa ndio miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuweka rekodi hizo hadi ikatajwa sana kuweza kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kwa kipindi hicho, lakini baadaye kutokana na dau ambao waliweka Kaizer Chiefs, mchezaji huyo hakuweza kujiunga na Simba, kaenda nchini Afrika Kusini, na kisha baadaye klabu ya Dar es Salaam Young Africans akaweza kumchukua mchezaji huyu mara baada ya kuweza kuachwa na Kaizer Chiefs, akaweza kujiunga nayo, na lakini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hakuweza kufanya vizuri, kisha wakampeleka kwa mkopo kwenye klabu ya Zesco United ambayo alikotokea. Lakini tokea amerudi huko kwenye msimu uliopita aliweza kufanya vizuri sana Lazarus Kambole, lakini kwa msimu huu tayari mchezaji huyo ameshacheza mechi 6 na kufunga magoli 5 na assist 2 na kupiga shot on target 10, ambacho ni sio kitu ambacho cha kawaida kwa mshambuliaji wako ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanao. Kwa mechi 6 kufunga magoli 5, maana ni takwimu ambazo zinashawishi kwamba mchezaji huyu mshambuliaji ana kitu ambacho kinasaidia klabu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba si bora Dar es Salaam Young Africans wangeweza kurudi kwa mshambuliaji huyu Lazarus Kambole ambaye ni raia wa Zambia, labda angeweza kuwasaidia kuliko washambuliaji ambao walionao kwa hivi sasa. Tukimzungumzia Joseph Guede ambaye pamoja na Clement Mzize ambao wameshindwa kusaidia klabu kwa sasa hivi ndani ya msimu huu kwa sababu wanaonekana ni washambuliaji wa kawaida. Kwa hiyo watu wengi wanapendekeza kwa nini Yanga hawajarudi kwa mshambuliaji huyu Lazarus Kambole, kwa sababu ni mshambuliaji mzuri. Inawezekana kwa kipindi kile anakuja alikuwa anasumbuliwa na majeruhi tu, lakini maswali mengi ambayo pia yanakuja ni kuhusiana na ligi ya Zambia. Pia watu wameanza kupata wasiwasi. Kipindi hicho tulikuwa tunazungumza kwamba ligi ya Zambia ni miongoni mwa ligi bora ambazo mchezaji alikuwa akitoka kule na kuja kufanya, lakini kutokana na takwimu ambazo zipo kwa inaonekana kwa nini washambuliaji wengi wanaotoka Zambia inaonekana wakija Tanzania wanafeli. Kuna changamoto ambayo wanaipitia ambacho ni kitu kinazidi kuwapa maswali wengi wafuatiliaji wa mchezo nchini Tanzania. Lakini sisi na pia tunataka kuzungumza kwa sababu anazungumzia Msonda aliyetoka kule anaongoza kwa ufungaji wa magoli, alivyokuja Tanzania amekuwa tena sio mfungaji, amekuwa kama vile labda takwimu zake haziridhishi. Tukizungumzia tena mchezaji mwingine Moses Phiri, na yeye kama upepo naye umekuja kumkataa ndani ya ligi ya Tanzania. Pia bado tena mshambuliaji mwingine Fred Michael, kwa takwimu ambazo ametoka nazo Zambia ni takwimu ambazo zinatisha kwamba ukiangalia utasema ni mshambuliaji kweli kweli, lakini baada ya kujiunga na Simba lakini anaonekana ni mchezaji wa kawaida, na watu wanajiuliza sasa hayo magoli amefunga vipi, au ligi ya Zambia ni ligi dhaifu sana kwa hivi sasa kwamba haina ushindani kuliko ligi ya Tanzania, ambacho ni kitu ambacho watu wanajiuliza tuna kutengeneza maswali mengi kuhusiana na ligi hiyo ambayo inaendelea nchini Zambia. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wa Home Sport, endelea kutufuatilia sisi The Home Sport kama nyumba ya michezo. Sisi tutaendelea kukuhabarisha habari za kimichezo ambazo za uhakika zaidi. Kwa hiyo kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na